30 bodies zimetolewa pale Quickmart Supermarket OTC. We guys, and I'm like, yo, hawa ni watu wenye walikuwa maandamano wakaingia huko, ama hawa ni the goons waliingia, ni Gen Z ama ni the goons? Okay, and if it's the goons, guys, do we have any problem the goons wakiuliwa? Ati tukuwe tunastuka? Kama mtu ameenda pale, amejua hufai kuingia pale kuibia mtu vitu zake, hata kama ni supermarket, eh? Ule mtu amefanya juhudi kabisa mpaka akafika mahali yako. Ule mtu analipa taxes hapa Kenya na analia venye mnalia, Alafu unaingia pale kumwimbia vitu zake. Guys, have you seen vyenye supermarket mingi zimefungwa Nairobi? Uwai kaa chini ukajiuliza mbona hizi supermarket zilifungwa na ni supermarket zenye zilikuwa kubwa sana. Si ati wale watu walitajirika wakaamua wazifunge, hapana. Okay? Ni taxes, land and whatever. Watu wanafika mahali wanachoka. Ukweli nyinyi in the picture mnaona wanafanya vizuri, but behind the scene hao watu they are struggling. They are trying their best. Hao watu wanalipa malend, wanalipa nyumba za wenyewe, wanalipa city council, wanalipa everything. Hizo nini licenses zote zenye zinahitajika Kenya wanalipa. Why go inside and take their things? Guys, mimi nainua mikono. I'm 100%. Hata kama ni mtu wetu ama kama ni nani aliingia pale, even if it's my brother, I don't care. Acha mtu mwenye anaenda kuiba vitu za wenyewe auliwe. Eh? Mimi sijasema Gen Z hawajaingia pale. Watu wenye wametolewa pale so, Quickmart supermarket na wenye wameuliwa ni goons. I don't want to say it's Gen Z. Okay? Au walifanya maandamano. Maandamano yao ilikuwa very very peaceful. Walifanya maandamano. Kwa hivyo guys, hatuna haja ya kusema tena watu waandamane juu ya watu wenye waliuliwa pale Quickmart. No. Wenye waliuliwa Quickmart ni wezi. Mimi na mwizi akipatikana hata saa hizi apatikane ameingia kwa nyumba ya mtu amechukua unga auliwe. Kwa nini? Huyo mwizi ni kitu amezoea, si ati ni juu ya shida ya njaa, ni kitu amezoea. Guys, saa hizi hatuko zile enzi za mtu amekuibia kitu juu ya njaa. Kama mwizi amepatikana, hata akiiba kuku, akiiba mandizi, akiiba mahindi kwa shamba la wenyewe, mwizi auliwe. That is the final, and that's what I can say about any thief. Any thief, guys, hakuna kitu inakuanga uchungu kama umestruggle for years ukafika hapo, alafu mtu anaingia kwa biashara yako anafanya kitendo kama hicho. You know, guys, I sympathize with the parents. Wazazi wa watu wenye waliuliwa kule, hatujui ni akina nani, maybe hata ni brother yangu, okay? But as if it's my brother and as my family, tutalearn, we learn through that person. Ati vitu za wenyewe achana nazo. Vitu za wenyewe. Okay, watu wanasema hakuna gunshot zilisikikana kule Quickmart supermarket that time. Okay? Lakini guys, mnajua kuna zile zinaitwa, sijui zinaitwa silent gun. Chwa, chwa, chwa. Unauliwa tu. Unagongwa moja unaanguka chini. Zinaitwa silent gun. Chwa. Unagonga chwa, unagonga chini. Okay? But inasemekana the gunshot zenye zinasikikana ni watu waliuliwa kule Kitengela. Mili yao ikaletwa hapo, na ndio maana kunasemekana kuna mili ya wezi wenye walishutua kule ndio inatolewa. But guys, look at the Quickmart supermarket nini yenye wametoa. Wao wenyewe wamesema kuwa they have put a public notice. Wakasema kuwa sisi hakuna mtu mwenye aliuliwa kwa supermarket zetu zenye zilikuwa attacked. That is Ruiru supermarket, Ruiru Naivas Supermarket na kuna Quickmart Supermarket. Hizo mbili wamesema hakuna mtu yeyote, hata hakuna client wao mmoja, hakuna protesters waliuliwa pale, na hakuna mfanyikazi wao hata mmoja aliuliwa. Hao ndio wamesema hivyo. Lakini sasa hawa wenye tunaambiwa mili imetolewa mili 30 ni akina nani? Acheni tu, ni akina nani? Hata kama ni goons, mbona hawajasema ni wao? Lakini guys, you know what? These are people in business, okay? Na ndio nimewaambia mtu mwenye anaenda kuiba kitu cha wenyewe afanye nini? Auliwe. Quickmart Supermarket hawezi sema kuna mili imetolewa pale. You know what? Because they need people to go there tomorrow. Okay? Wamesema kwanza wana restock. They will restock and the business will carry on or will continue. Okay? Kwa hivyo hawezi sema kuna mili imenini pale, cause sasa unajua watu watakuwa tu wanaonyeshana huku ni mahali watu waliuliwa. Sasa unajua watu hawata nini, watu hawatakuwa wanaenda pale. Huku ndio kulipatikana 30 bodies, huku ndio kulipatikana nini, watu hawatakuwa wanaenda. Watu guys, unasikia hata mtu kuna sometimes watu ukisikia ile nyumba kulikufia mtu unakuwa na uoga. Huwezi enda. Watu wengi sana hawapendi mambo ya watu wenye wamekufa. So that's why Quickmart Supermarket, hata kama wale waliuliwa pale, they will start, hakuna watu walikufia pale. Okay? So hapa tuna njia mbili, the government and the supermarket. Na sisi hapa sasa tuko watatu. Sisi hapa, mimi kama mimi nasema mtu yeyote mwenye ataingia pale kuchukua kitu ya mwenyewe, hata kama amepatikana na yeye hivyo amebeba TV ya mtu, shoot, shoot, shoot. Sasa mimi kama ningekuwa polisi hivyo ndio ningefanya. Unaona, si ndio maana singekuwa polisi guys, ndio maana sikukuwa polisi, cause mimi hao watu ningewashoot kabisa na singekuwa na huruma, cause you know what guys, hakuna kitu chungu kama you have fight. Umefanya juhudi, umefanya kila kitu, alafu unakuja unaona ile kitu mtu anatoa kwa mikono yako without giving you kitu. Hakuna pesa ule anakutolea, wewe umeamua tu uharibu. And guys, ndio pia tukomeshe hii kitu, ni vizuri. You know, our police for the first time nawaambia hapo mmefanya kazi, mmefanya kazi nzuri tena sana. Watu wasiingie tena kuiba maduka za wenyewe. Saizi ni watu wengi sana wanahesabu nini Ross. Watu wengine wengi sana kazi zao zilikuwa zinaendelea, hawatawahi hata rudi kazi. Unajua kwa nini? They are so heartbroken. Hata wengine unapatanga guys, ni kama sasa, si kuna wale watu wenye walikuanga Gikomba wakachomekewa. Kuna watu wengi sana walitoka Gikomba wakasema, you know, I can't go on. Kama hii kazi ni kazi mnakaa mnachomewa, I can't. Sasa biashara za wenyewe, mtu unaenda kuingia kwa biashara za wenyewe za nini? Not this, not the Gen Z, it's the goons. Eh? Gen Zs, acheni tuseme, acheni goons tu wauliwe. But it's very very sad. It's very very sad kuona watu hawana second thought. Watu hawana huruma, hawana utu. Mimi saa hizi, even this time, ni kama sasa roho yangu imeanza kurudi kwa Ruto. Ni kama roho yangu inarudi kwa Ruto. And what I can say, tafadhali, our president, do what it takes to protect our country. For now, do what it takes and protect this Kenya. Enough is enough. We are tired. Hata kama ni maandamano, we are tired of maandamano. Kama vitu, hakuna kitu yangu imeharibiwa, but kama vitu za watu zinaharibiwa, I feel the pain. Take what it is. Kama ni mtu anaharibu kitu, shoot. Ua. Saizi guys, even we should be stir up. We should stir up. Hii maneno ya kuongea ujinga ujinga kwa mtandao pia inafaa ikome. Tuache Ruto afanye kazi yake sasa. Afanye kazi, miaka nini yake ikiisha, aende nyumbani. Hakuna mambo ya kushinda ati kusema oh president president. Mtu sasa mahali huko palilia, ukipata chenye unapata, shukuru Mungu. Ukilala njaa hiyo siku ingine, kesho amka uende ujikaze, utafute kazi, utalala njaa tena. But now the blame game, acheni tuiache.
It's too much.